Wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilinga mbilinga za kimichezo. Mbele yako ni shabiki maarufu wa Da Young Africans, Shetani la Yanga, shetani ambaye anazua mambo mengi sana kwenye soka letu, anatia udambu udambwi. Shetani kwema,
Alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru aliyotuumba viumbe wote, anaitwa Mungu, ana majina 99. Huyu ndio wa kushukuru Mungu peke yake, kutupa afya, kumpa injinia afya, kumpa Alikame afya. Ambaye mshukuru Mungu basi huyo atakuwa hana akili timamu.
Shetani tu mpinzani wako ana mchezo wa kimataifa, anaenda kutuletea kombe hapa nyumbani. Shetani, kombe linakuja hapa. Nyie zile medali zenu wanasema sio medali, zile ni kama vitu tu vya kawaida ambavyo mnavivaa.
Ami leo nitaongea kisoka. Nitaongea nini? Kisoka. Naomba nishikilie ndugu mwandishi wa habari. Duniani, naongelea duniani, hakuna kitu chenye thamani kama makombe ya kafu. Au hujanielewa?
Hakuna kitu chenye thamani.
Kama makombe ya kafu. Suko umenielewa?
Nimekuelewa shetani.
Makombe ya kafu ni maarufu, yanakuongezea uchumi kwenye nchi. Kombe la kafu kokote linakokwenda kwenye nchi linaongeza uchumi wa nchi. Kuambia viongozi na heshima na mheshimiwa. Kitu chenye thamani cha kwanza duniani ni kombe la dunia.
Kombe la dunia hili.
Kufika nusu tu kombe la dunia, thamani yako ni kubwa kwenye nchi. Kombe la pili ni kombe la kitu chenye thamani cha pili, kombe la klabu bingwa. Cha tatu ni shirikisho Africans. Suko umenielewa vizuri hapo?
Kwa hiyo unaungana na upande wa pili kuleta kombe nyumbani.
Siungani na Simba, nakuja naongelea kimipira. Sasa Simba atapobahatika kuchukua hili kombe, basi atakuwa amechukua kitu chenye thamani kubwa. Hii ni miaka 100. Timu yake itakuwa ina thamani.
Miaka 100.
Tunaangalieni mfano wa Katumbi. Suko umenielewa? Au timu ya Mazembe. Mazembe liburuzwa nde ndani, lipigwa na Yanga na buruzwa kama mkia. Lakini Katumbi anasimama kusema mimi nimechukua makombe ya kafu mara ngapi? Nyinyi mtasema nini ambapo mjachukua? Hata kama mmechukua ubingwa, mmechukua nini? Mnakaa kumsujudia nani? Katumbi. Suko umenielewa? Sasa narudiani tena. Hakuna mwana Yanga, awe mimi awe wewe, anayemsupport Simba apate maendeleo.
Kwa nini sasa hakuna wakati swala la kitaifa hili, akichukua kombe si wote tunaheshimika
Narudieni tena. Nisikilizeni vizuri kwa makini. Narudia tena. Kombe la kafu lina thamani kuliko hata cheni za Diamond. Magari yote ya Diamond, magari yote ya kifahari, magorofa yote, cheni, madhahabu yote unganisha, hayana thamani kama kombe la kafu.
kama kombe la kafu?
Ina maana huyu Simba mtani, Mungu akibahatisha akachukua ili kombe la dhahabu la kafu, atakuwa amechukua kitu chenye thamani kubwa. Sisi wana Yanga tatupa hali ngumu ya kuanza na sisi kupambana kwenda kuchukua ili kombe ili tulingane.
Atawapa atawatia ndimu.
Yaani atakuwa ametupa nini? Yaani atakuwa ametupa, yani tuseme kwamba motisha.
Motisha.
Na mimi ili huyu Kolo au Simba nimvimbie, inabidi nichukue kombe la klabu bingwa. Siko umenielewa hapo?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo ina maana sisi wana Yanga, kama unamjua Mungu wako, unamjua si unamuomba wapi, tupigeni magoti kwanza Simba asichukue kombe, tuchukue kwamba mimi nimeeleweka.
Wanasema mkitia mkono wanawapoteza.
Mimi hiyo sijui. Kila mtu afanye anachokijua. Siko umenielewa hapo? Narudieni tena. Kombe la kafu lina thamani. Ili watu wajue kama kombe la thamani la kafu lina thamani. Angalieni Ahali au Waarabu wanakuja kujidondosha dondosha kwa Mkapa ili wachukue kombe.
La kafu.
Lina thamani halina?
Hii nayo.
Ina maana kwamba mpaka Mwarabu anadondoka, asikaumia. Unajua mpira wa kudondoka unakuwa unajidhalilisha. Timu kama Ahali inacheza na Simba au Yanga, wachezaji wanadondoka dondoka, wanafanya hivi. Kwa timu klabu kama Ahali ni kama nani, wanajishusha hadhi, lakini wanakubali kudondoka ili wazalilike, wachukue kitu chenye thamani. Sio kama umenielewa?
Hata Simba anakubali azalilike ili achukue kitu chenye thamani.
Wewe hujanielewa. Narudieni tena. Mfano kama Ahali anacheza na Simba. Ahali timu yote inayocheza mpira wa kulalalala, ina maana inajidhalilisha kwamba wanalalala wanamuogopa Simba. Lakini yuko lazima azalilike ili achukue kitu chenye thamani. Ina maana kwamba kombe la kafu lina thamani kubwa. Hakuna kitu chenye thamani kama makombe ya kafu. Ndugu mwandishi wa habari, hata iletwe dhahabu kubwa kama mlima wa Kilimanjaro na kombe la kafu, kombe la kafu lina thamani kuliko.
Dhahabu.
Kwa hiyo Simba akichukua atakuwa ametuheshimisha wote.
Yaani mimi ataniumiza vibaya, nahisi nitakufa.
Hautaki achukue.
Nasema Simba akichukua hili kombe, mimi nahisi nitaendea kaburini. Maumivu nitayasikia, nitalia.
Kwa nini shetani?
Hiki kitu kina thamani. Simba kama Simba haiwezi ikachukua kombe hili wakati timu nono, timu iliyosajili, timu bingwa yenye wachezaji wakubwa kama Yanga. Tunaona Simba anachukua hili kombe. Ay. Simba sio kusema ana kikosi, kaingia kibahati bahati kwenye huu mchezo.
Simba kaingia au huwa huoni kiwango chake?
Kibahati kibahati. Hakuna Simba ana mchezaji. Sema kuna siku zote hata wewe unaweza ukawa maskini lakini ikatokea siku ukokota laki. Ni bahati lakini hautapata tena laki. Kwa hiyo na maana Simba kaingia kibahati kibahati mpaka kafika fainali. Hii kufika fainali imeniumiza mimi kama mwana Yanga.
Imekuumiza sana.
Nimeenda ninaumia vibaya, nalia. Yaani naoneni wivu watu waliokufa wanaisha mazuri kuliko mtu unaoteseka, unaona adui anaenda kufanikiwa.
Kwa hiyo wanawatesa.
Yaani sio na mimi wengine sijui, upande wangu mimi yaani naumia vibaya mpaka marehemu Sharubaro milionia naona kama ana maisha mazuri. Watu waliokufa hawajui chochote, wamerelax makaburini, hawajui ya duniani. Ila mimi naona adui, adui, adui anafanikiwa. Ndugu mwandishi wa habari, mimi mke wangu shai kumfumania, sijaumia kama Simba kuingia finali.
Sio kumfumilia Mama Rabiat.
Sijawahi kuumia, sijaumia hivyo. Mimi silali, sisinzii, naumia, nimekonda, nilikuwa bonge. Simba kuingia finali. Adui inabidi asifanikiwe, lakini kimichezo Simba akichukua hili kombe amechukua kitu chenye thamani kubwa. Wallahi wa billahi, tuongee tuache unafiki.
Kwa hiyo hata kama nyinyi mkichukua ligi inakuwa haina maana.
Ligi na maana yake. Ligi na maana ni kombe linakupa ngao ya kwenda wapi? Klabu bingwa. Lakini tuongeeni, tuangalie ukweli. Kombe la kafu lolote lile, lio la shirikisho, ngoja kwanza, kama timu inachukua medali, medali tu inakuja inafurahia, medali ina thamani kubwa.
Nyinyi mlifurahia.
Tuache masuala ya utani wa jadi, sio eti wamechukua sui shanga dini. Kuchukua tu medali, acha medali, kufika nusu fainali tu unakuwa unathaminiwa. Je, Simba akichukua hili kombe ndio akachukua kaiweka pale, Simba makombe yake yote ambayo ishawahi kuyabeba miaka yote hayana thamani. Narudieni tena, Diamond Platnumz anamweka macheni sui kwenye mapete nini, Harmonize sijui wana magari vyote unganisha takataka.
Wanasema wakichukua hilo kombe wanaleta pale Jangwani, mnapiga nalo picha kidogo.
Aya, mimi hayo ni utani wa jadi, lakini na uhakika na kuwadhibitisha wana Yanga, Simba akichukua hili kombe miaka miwili haitapita, Yanga inaita la klabu bingwa.
Kwa timu hii ya Yanga.
Na kwa timu ya Yanga hivyo, na Yanga unaionaje? Kwanza Max Nzengeli unajua katokea wapi? Mimi nataka nimwambieni engineer, tuambieni ukweli. Engineer sio wachezaji, yani majini. Binadamu wakiwa wanakimbia wanachoka, boka choki, dude dude linakimbia hata alichoki.
Kama Mpanzu.
Na kwa Mpanzu na nini? Mpanzu na nini?
Unaona anakimbia.
Nakwambia hivi, narudieni tena, boka mmoja sawa sawa na Mpanzu 10. No, sikilizeni, watu tuangalia mpira. Tunaanza na Pacome, tunakuja na Mpanzu. Pacome anaingia katikati ya kijiji. Lakini Mpanzu mpaka atafute nafasi akikabwa na kabika.
Mpanzu anawakimbiza watu.
Sawa, anaonekana. Lakini yeye mpaka apate nafasi, yani mpaka aingie kwenye kona. Lakini Azizi nani Pacome Zouzoua, yeye anaingia kwenye hatari. Sio kama umenielewa? Kwa hiyo huwezi kuchukua Pacome ukamwonyesha na Mpanzu. Pacome mmoja sana Mpanzu 300.
Pacome mmoja.
Sasa na Mpanzu 300.
Mpanzu huyu wa Simba.
Sio kama umenielewa hapo? Kwa hiyo tunarudiani tena, tunakuja sasa kwenye point. Watani wakichukua hili kombe la kafu shirikisho, watakuwa wamechukua kitu chenye thamani kubwa. Hata madhahabu yote ya Geita, migodi yote lete dhahabu iweke hapa. Narudieni tena. Nataka watu wa comment wachukue dhahabu kubwa kama roli waiweka hapa. Alafu wachukue ile kombe la shirikisho waliweka hapa. Watu watajaa wapi kwenda kuangalia? Wataenda kuangalia dhahabu au wataenda kuangalia kombe?
Shirikisho.
Kitu kina thamani. Kwa hiyo na maana kwa Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, naomba Simba achukue medali, asichukue ile kombe, atatuua.
Achukue medali.
Atatufanya. Na nilikuwa naiomba serikali yetu tukufu eneo tuletea amani Tanzania itoe amri mapema, iambie Simba kwamba mtapochukua hili kombe utani wa jadi usizidi.
Utani wa jadi.
Usizidi. Wasio wakaanza kutumwagia pombe vichwani, wakaanza kutujampia.
Kwani wakichukua atawamwagia?
Na unajua utani wa jadi wanaweza kukufuata mpaka kwako. Wewe wakakupiga wakakushikia mpaka mkeo makalio. Simba, naomba tena, naomba utani wa jadi msije mkauzidisha mtapochukua hili kombe. Lakini na 100% tarehe 25 Simba anachukua medali.
Akichukua kombe je?
Niweke hadi.
Ahadi hapo.
Niweke hadi.
Simba akichukua kombe niweke hadi au unataka nifanye nini?
Si ahadi.
Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, mabwana washabiki wa Simba, mabibi washabiki wa Yanga. Simba akichukua hili kombe, Simba akichukua hili kombe, naomba washabiki wa Simba wataponiona waje kwa mke wangu Mama Rabiat, wampige denda mimi naona.
Wafanyaje?
Wampige denda mimi naona, wamkamata au washimshe nyente. Wampige denda huku naona mwa mwa mwa.
Mama Rabiat atakubali kweli?
Huku naona. Akubali, aweza akakataa hiyo si ni hadi. Aweza akanikataa mimi. Lakini yani waya ni kichwa dili na kichwa. Wampige denda mwa, wamkamate huku naona mwa mwa. William wa Simba yeye ndo aanze kupiga Romas. Kinyago Tabata yeye ndo anani mwa mwa. Kama Simba atachukua kombe anachukua medali.
Aweza akachukua au muoni?
No. Na Simba lazima Mwarabu atakuja kudondoka na tarehe 17 pacha.
Tarehe 17 umeifunga.
Pacha nisikilizeni, wanaobeti, wanaotaka mihela, mabilioni ya hela. Nisikilizeni mimi Baba Rabiat, amjui nimetokea wapi, nimezaliwa lini. Mimi nishamaliza mechi. Simba tarehe 17 pacha.
Pacha.
Nyau nyau.
Sasa akitoka pacha anakuja kumaliza huku.
Nakwambia huku na huku pacha mpaka yatapigwa matuta. Yaani mechi ya Simba itakuwa ni matuta siku ya mwisho.
Kamara yupo atawasaidia.
Kamara na nini? Ana nini?
Daka yule.
Yule kamuiga Djigui Diarra.
Kamara
Sasa hii ni hadi ya tarehe 17. Ndugu mwandishi wa habari, unauona huu mkono? Huu mkono ndio unanisaidia kumpiga mwizi. Huu mkono ndio unanisaidia kuhesabu hela nikipewa mshahara. Huu mkono ndio unanisaidia kutafuta riziki, kumwambia mtu wewe, hii ndio kila kitu. Sasa tarehe 17 Simba akishinda hii mechi, akimpiga, akienda kule Morocco akaja na matukio makubwa. Naomba akashinda, serikali yetu tukufu inayotuletea amani na mpaka leo inatuletea amani.
akashinda au akasale.
Hiyo swala esiingilie. Kamanda wetu Jumanne Muliro anayotuletea amani. Asiingilie. Wachukue panga. Hilo panga waende kwenye jiwe. Ndugu mwandishi wa habari, walinoe. Hilo panga walisugu. William wa Simba yeye ndo anoe panga huko nakata viuno. Walinoe Selina Kilimani mnaro wa Voda, Emmanuel Mwe tajiri wa kuuza mahindi. Walinoe hilo panga. Wanikate mkono, wanikate mkono, wanikate mkono, afu mkono waweke pembeni. Mwanangu Rabi atakisema naenda kuwashtaki nimemkata babangu mkono. Kofi. Kama Simba atashinda, Simba anaenda kusuruhu.
Aiza akashinda.
No, ni suruhu pacha.
Hadi sasa hivi inatekelezwa shetani.
Na hii hadi sipotekeleza na wadharau.
Unawadharau wana Simba.
Nasema hivi, Simba akienda kule akafunga, wanikate mkono na serikali yasingilie kama Simba atashinda.
Wasipokukata.
Wasa wananiogopa.
Wasipokukata.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Waambia wasipokukata.
Nasema hivi, msiponikata mkono, ubaya ubwela haujatimia. Munikate mkono mbele ya mwanangu Rabiati, mbele ya ndugu zangu. Rabiati akisema baba yangeke ba mkora bojo, kofi.
Baba nini?
Mwanangu Rabiati akisema baba yangeke ba mkora, kofi. Na nilikuwa nasemaje? Nilikuwa naliomba kabila langu la Kihaya lenye nyodo na malingo, likisikia amenikata mkono lisingilie.
Lisingilia hata kidogo.
Lisingilie kabisa. Hata kidogo. Sio amenielewa? Ila nataka niongee ukweli.
Nimekuelewa.
Tunakuja kwenye ligi ya ndani. Hakuna timu jambazi kama Simba.
Hakuna timu.
Jambazi hao ni vibaka.
Jambazi wao uko wapi?
Sikiliza, ilokani wewe mtu kama nani, mashujaa wanamwibia zarani, wanaenda wapiga ukuta kabisa, wanachukua kitanda, wanachukua godoro, wanampiga kabisa mashujaa nje ndani, wanamuibia. Simba ni majambazi wale vibaka, majambazi, matapeli wakubwa. Haya, nani huyu hapa nani? Huyu hapa JKT. Wanampiga roba hadharani, wanabeba bweba kabisa. Yaani timu Tanzania ambao ni kibaka, jambazi, tapeli, yani na tapeli, na tapeli. Simba.
Kama nyie
Hakuna sisi sio. Walivyofika kwetu Yanga wanataka kututapeli, kutuibia. Wakutana ukuta. Ndio maana tunasema hatuingizi mechi.
amchezi.
Hatuchezi. Narudieni tena. Nataka nitoeni salamu kwa viongozi wangu wa Yanga. Baba Rabiat, shabiki kindaki ndaki, shabiki kuna kunwa. Naipenda Yanga kuliko ndugu zangu, napenda Yanga kuliko baba yangu. Mimi ndo nakufa nimeoza namba moja, naipenda Yanga. Wallahi wa billahi, mimi ni mwanachama hii hapa kadi.
Naiona kadi.
Nasema hivi, viongozi wa Yanga mkikubali kuingiza kikosi tarehe 25 mwezi wa 6, mimi Baba Rabiat najinyonga.
Wewe
Najinyonga. Hii hapa kadi na naandika barua nzito.
wakiingiza kikosi
Narudieni tena, injinia rais wetu unaotuletea amani. Tunakupenda. Hii hapa kadi. Mkikubali kuingiza kikosi tarehe 5 mwezi wa 6, nachukueni kamba na jinyonga kama Saddam Hussein alivyonyongwa.
na kwa nini sasa?
Ili watu wajue kwamba Yanga tukigoma nyuma mwiko, mimi siwezi kwenda mbele, lazima siwezi kurudi nyuma.
Kuna mwiko.
Na sio mimi, tupo wengi tutaojinyonga. Emmanuel Muwe tajiri wa kuuza mahindi Manzese, na yeye kasema atajinyonga.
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 Sasa nini mjinyonga baada mcheze tu?
Yaani hiyo itakuwa ni dharau makoro atakutupanda kichwani. Sisi tushacheza mechi. Haya, sisi Yanga tarehe 8 tuliweka kikosi. Wakakataa kuleta kikosi. Tukaandika barua kwa kasi. Nani wa kafu wakasoma wakaona Yanga na haki, wakaamua kuturudisha underground. Underground watu wiki wanasema tarehe 5 muingize nani aingize kikosi Yanga.
Hamwezi.
Yanga hivyo natujua nyuma mwiko.
Wanasema kupata alama tatu mpaka mumkabe kwanza Mpanzu.
No, au huo ni utani wa jadi. Mpanzu sio mchezaji. Mpanzu kwanza na vidonda vya tumbo vinamsumbua. Kaanza kunenepa sasa hivi anataka kuwa na makalio kama Paula Kajala.
Anataka kuwa
Na makalio kama Paula Kajala. Huo ni utani wa jadi, lakini Mpanzu sawa anapambana. Lakini pale Mpanzu ni bado haya ni mzuri peke yake sasa. Mwingine ni nani Simba? Kibu Dennis anakimbia bila sababu na awa, wewe unamuona awa ni mchezaji yule.
top scorer.
Hakuna, utaenda motoni, swape moyo Simba. Simba wachezaji wake wote ni wabovu kama kipa yule. Digidiala mmoja ni sawa sawa na kipa wote wa Simba.
Wakina Ayubu, Manula, Sali.
Ayubu wewe utaenda motoni, ndugu mwandishi wa habari, siku ya mwisho. Mtu wa kwanza kwenda motoni wewe unawapa moyo. Nataka niwaambieni ukweli. Simba Kamara kidogo anapambana. Lakini kidogo
Akija Yanga pale nafasi anapata.
apate kwa nani? Tanzania hapa kuna mchezaji mmoja ni mrefu anakimbia kuliko swara. Ni Mtanzania, si mwingine huyu hapa Mzize. Mzize! Dogo anatisha yule. Round about pale, round about kwenye kitovu. Nimemtoa mtu Uganda. Yule engineer yule ni jini, sio mtu.
Yule ni jini.
Anami Aucho. Yo chonkaboja bo waitu. Aucho. Kile kiungo namba 6. Mama mama mama.
Mbona sasa mlikuwa mnamlilia Kagoma mkatembea paka na mikataba yake?
Tulia, ni una nini? Hatutakai kushindwa. Ndugu mwandishi wa habari, kuna mtu mmoja tumemwezesha Hamisa Mobetto, unamjua ni nani? Dude dude paja moja la Aziz Ki. Sasa amepaja vyote wachezaji wote wa Simba.
Wakina Mpanzu, wakina nani?
Wote takataka, yani nakwambia Aziz Ki huyu mmoja kikosi chote cha Simba. Dogo hicho engineer watu wametoa wapi dude dude? Hii ndio Yanga. Yanga inayotupa furaha, Yanga kubwa, Yanga bingwa. Ndugu mwandishi wa habari, namalizia la mwisho.
Malizia.
Unajua watu tuna matatizo. Watu tunaenda kukopa riba, kurudisha hatuna. Wake zetu wanatuuzi. Uweze kukaa mwaka, mapenzi atakuumiza, wake watakuumiza. Yaani hata kuchukua 50,000 tu uende ule bata na mke wako, labda utakuwa hata mtoto akuliwaza hatuna. Lakini ukiangalia Yanga inavyopiga piga mwingi zile pasi, una enjoy.
Unarizika.
Unalizika, uwe unaangalia kwenye banda, uwe live. Kwa hiyo kitu kinachotupa furaha sisi ni Yanga Afrika. Bas.
Mama Rabia atoi furaha.
Nakwambia mimi mke wangu huyu hapa na Yanga hii hapa, kuliko kufa Yanga na Mama Rabiat. Mama Rabiat yafe, Yanga isife.
Mama Rabia
Afe kabisa tuzike. Lakini Yanga isife. Wewe Yanga inatupa raha unajua. Yanga inatukuna, Yanga inatufurahisha, Yanga inapiga pasi, Yanga tuna enjoy. Timu ya kwanza Afrika inayopiga mipasi, Yanga Afrika.
basi.
Basi hakuna timu nyingine. Inayofuata Real Madrid kule. Hii Real Madrid. Inayofuata si Barcelona. Kwa Tanzania inakuja Azam, inakuja Mtibwa, kitimu cha mwisho Simba.
Shukrani.
Na mimi nashukuru pia la kumaliza TV gani? Cawabe. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, Tanzania hii TV Cawabe ndio TV ya kwanza, TV bora. Ukitaka nikakufollow Insta, wamfollow kwanza nani? Alafu na mimi ndio wa follow. Baba Rabiat, Baba Rabiat, Baba Rabiat. This is Father Drive.